Naam, ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya BUKOLITZ Media, hapa bado nipo ofisi ya jimbo la Ubungo hapa Msewe, na mbele yangu ni mwanadada ambaye na yeye ameweza kuenguliwa katika nafasi ya uwenyekiti wa serikali ya mtaa. Mtaa gani?
Mtaa wa Sinza D.
Mtaa wa Sinza D. Mwanamama huyu. Majina yako ni nani, unaweza kuambia watazamaji wa BUKOLITZ Media?
Naitwa Rachel Joseph David, ni mkazi wa Sinza D na nimegombea nafasi ya wenyekiti wa serikali za mtaa Sinza D.
Naam, kwa hiyo umeenguliwa kwa nafasi hiyo kwa ajili gani na msimamizi wa uchaguzi?
Msimamizi wa uchaguzi ameclaim kwamba udhamini wangu wa chama haukukamilika, lakini kiukweli ukiangalia hata fomu zangu nimedhaminiwa na chama chini ya katibu wa tawi langu la Sinza, pamoja na kwamba mimi ni mwenyekiti wa tawi na pia ni mkatibu wa kata. Kwa hiyo fomu yangu ilikuwa ina mihuri yote ya chama, lakini wakatoa sababu ya kwamba sijadhaminiwa na chama, yani udhamini wa chama haujakamilika.
Kwa sababu hiyo, kwa hiyo manake unakata rufaa leo kwenda kwa mwenyekiti wa uchaguzi wa wilaya na vithibitisho kwamba wewe umedhaminiwa na chama. Hivyo vithibitisho umeviorodhesha kwenye huo kwenye hiyo nani wanasema rufaa yako.
Yes, kwenye rufaa yangu nimeweka fomu zangu zote kuanzia mwanzo kwa sababu nilipata kopi yake. Kwa hiyo nitaviambatanisha pamoja na rufaa yangu kwenda kwa msimamizi wa uchaguzi na rufaa yangu ikubwa.
Naam, na kama rufaa yako haitosikilizwa, unadhani wewe na chama chako kwenye mtaa wa Sinza nini mtakifanya baada ya hapo?
Anajua Mungu kitachotokea baada ya hapo, kwa sababu ni haki yangu ya msingi na ni haki ya chama changu ya msingi kuwepo kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, lakini kwa sababu ambazo hatuzielewi unajikuta mtu ameondolewa. Mimi ni kijana mdogo na ni kijana mwenye uthubutu ambaye nimetoka katikati ya vijana wenzangu kusema nagombania nafasi kubwa ya uwenyekiti wa serikali za mitaa, alafu mtu ananinyima haki yangu kwa sababu zisizo za msingi.
Okay, kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi kila Mtanzania ana haki ya kugombea na kuchaguliwa, anataka kupiga kura na kuchaguliwa. Hili wewe unalisemaje kuhusiana na hilo?
Yes, haki yangu lazima ipatikane. Kwanza lazima nipate haki yangu ya kuwa mgombea, ya kuchaguliwa, na wananchi ndio wenye maamuzi ya mwisho ya kunikataa au kunikubali kuwa kiongozi wao. Lakini siwezi kuanguliwa tu from nowhere na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kwa sababu zisizo za msingi. Ni haki yangu ya kimsingi kabisa, na ninatoa rai kwa wanachama wenzangu kutafuta haki yao na kudai haki yao. Kama inawezekana tufike kwenye vyombo vya sheria. Ndio.
Asante. Siasa ni watu na wewe ni unagombea nafasi ya mwenyekiti. Pale mtaa wa Sinza una watu, una nguvu yako ambayo iko. Unawaambia nini watu wa mtaa wa Sinza ambao wanafahamu kwamba umeenguliwa na endapo hautosikiliza rufaa yako hii ya leo, unawaambiaje wananchi ama wakazi au wafuasi wako wa kule Sinza?
Tusikate tamaa, tuendelee kupambana. Hamna mpambanaji yoyote asiyepitia vikwazo. Kwa hiyo kwa pamoja tutashinda. Hilo nawahakikishia, kwa pamoja tunaweza tukashinda. Kwa hiyo tushikamane, tuwe na umoja wana Sinza, na wale wote ambao mnataka niwe kiongozi wenu, tuko pamoja kwenye hili. Sitawaangusha na nawaahidi kuwapambania.
Asante, nikutakie majukumu mema na rufaa yako nadhani itasikilizwa na majibu yakipatikana basi utualike Sinza tuje BUKOLITZ Media tufanye hiyo coverage ya kampeni zako.
Karibuni sana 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 Sinza.
Asante. Na katika wagombea wote nimeenguliwa wote au kuna wajumbe ambao wao hawajaenguliwa?
Tumeinguliwa wote, wote kabisa kwa sababu zisizo za msingi.
Ni wote. Asante. Naam.